Ikiwa bado kuna maombolezo ya Charming Charles kwenye mitandao huko, lakini waigizaji na wasanii mbalimbali wamekuwa wakimposti na kuweka ujumbe zao kupitia kwenye mitandao ya kijamii. Sasa kuna Liz Media, hawa wamekosea na sidhani kama sheria itawaacha salama. Wameingia kwenye mtandao wao wa YouTube na kuandika hii ndo kafara nzito ya Clam amtoa Charming Charles. Kiukweli hii si sawa, yani ukiangalia tu jinsi ambavyo wameandika kimaadili, lakini pia si vizuri. Ana ndugu na watu hawa pia wanafuatiliwa. Sasa unavyoweka kitu kama hichi na tayari kimeshatazamwa, ukiangalia hapa na watu 7,000 ndani ya masaa 12, ni watu wengi sana. Sasa unawezaje kupost kitu kama hicho hapa? Unamhatarishia maisha Clam, lakini pia unafanya kitu ambacho hakipo, yani ni uongo mtupu. Lakini kwa nini ufanye hivi? Sasa hichi kitu bwana kijampendeza Clam. Clam amekuja kuitaka TCRA pamoja na Polisi Tanzania kumchukulia hatua huyu ambaye amefanya hivyo, lakini pia amewatagi hawa ambao wamefanya hicho kitu, wanaitwa Liz Media. Sasa nitakusomea kile ambacho amekiandika Clam hapa. Ameandika hivi: da, huu ni upuuzi uliopitiliza kwa kweli, yaani jambo la msiba watu ndo wanataka kupata viewers na kunichafua kiasi hiki. Afu akawatagi TCRA Tanzania, naomba mshughulikie hili, hawa media yao inaitwa Liz Media, naomba sheria ifuate mkondo wake, Polisi Tanzania. Na akawatagi hapo na kuambia kuwa huku ni kutojielewa tu kwa baadhi ya wanahabari. Akashuka chini na kuwatagi Polisi Tanzania pamoja na Tanzania Film Board, TCRA, BASATA na Ikulu Mawasiliano. So ni jambo ambalo kiukweli si sawa na si haki. Kwa nini ufanye hivi? Na hii media sidhani kama imesajiliwa, kwa sababu kama imesajiliwa habari kama hii haina chochote kile cha kuweza kuandikwa. Sasa kwa nini waandike? Inabidi sheria ifuate mkondo wake ili siku nyingine kuwe kuna heshima unapotaja jina la mtu mwingine. Pia wewe unaweza ukaniachia maoni yako hapa. Hakikisha basi umesubscribe ili usipitwe na habari zetu masaa 24. Na sisi tunaendelea kufuatilia, tutakujuza ni nini kinaendelea hapa Msasa Kisasa zaidi.